Siku ya Eid ina mambo mengi ya kujifunza sisi na ya kufanya, na Eid ina adabu zake. Kwa haraka haraka, miongoni mwa adabu za Eid ni at-takbir baada ghurubi shams lailat al-Eid, ni kukithirisha takbirat baada ya kuzama jua ule usiku wa Eid, zipigwe takbira kwa wingi. Na kwa wale wanaume yusannu lahum raf'u al-aswat, ni sunna kunyanyua sauti zao bitakbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na katika sigha zingine za takbirat tupige takbira misikitini, majumbani, mabarabarani, masokoni na kila mahala tohara. Inafaa kupiga takbira kwa wingi katika ule usiku wa Eid mpaka asubuhi yake. Katika uwanja wa Eid takbira zinaendelea kwa wingi, kila mmoja kwa uwezo wake, kwa sauti yake. Tunapomaliza kuswali salatul Eid zinakuwa takbira zimekoma. Eid hii ni siku moja tu. Baada ya hapo Eid takbira zinakuwa zimekwisha. Ama Eidul Adha takbira zinaanza siku ya Eid na siku tatu baada yake ayamu tashriq. Hiyo ni Eidul Adha. Eid hii ni katika siku moja, usiku wake na asubuhi mpaka kuswali Eid. Katika adabu za Eid ni mtu kufika katika uwanja wa Eid mapema, kwa sababu sunna ni kuswaliwa Eid kwenye musalla, kwenye sehemu ya wazi, ikiwa hakuna udhuru wa kuzuia hilo. Kama pana udhuru, watu wataswali katika misikiti na swala yao ni sahiha. Lakini kama hakuna udhuru wowote, sunna ni kuswali katika sehemu ya wazi na watu kuwahi. Na unapofika katika kiwanja cha Eid hakuna kuswali kablia wala baadia, ni kutandika kikalio chako na kukaa. Swala ya Eid haina adhana wala haina iqama. Anasimama imamu na kusema istau, na nyie mnasimama. Swala ya Eid raka ya kwanza imamu atapiga takbira 7 pamoja na takbiratul ihram, wa hadha qawlu al-Hanabila. Wa inda Shafi'iyya atapiga takbira 7 ukiacha takbiratul ihram raka ya kwanza. Na sisi maamuma hivyo hivyo, raka ya pili takbira 5 ukiitoa takbiratul intiqal, ile takbira ya kunyanyuka. Imamu anafanya hivyo, nasi tufanya hivyo. Sunna katika salatul Eid, raka ya kwanza ya salatul Eid imamu ana khiari, imma asome sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la, au asome surat Qaf kwenye raka ya kwanza. Kwenye raka ya pili anaruhusa kusoma imam suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, raka ya pili. Na pia akitaka atasoma suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Bali sunna katika siku ya Eid kwenye musalla wa Eid ni watu baada ya sala kubakia wamekaa wakisubiria khutba. Ilikuwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam hawaondoki viwanjani hatta yufrigha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-khutba, wal khutba fi yawm al-Eid khutbatan, na khutba katika siku ya Eid ni khutba moja tu, haitanguliwi na maneno wala haimaliziwi na maneno, khutba moja. Wa khutbatu an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi yawm al-Eid kana ba'da as-salah, na khutba ya Mtume alayhi salatu wasalam katika siku ya Eid ilikuwa baada ya swala, sio kama wanaofanya baadhi ya watu. Kabla ya swala kuna maneno, vikorombwezo vingi tu, watu watazungumza sijui mambo gani, visa hapo, michango, kisha watu wataswali. Baada ya swala khutba ndefu, baada ya khutba maneno mengine yanaingia. Si utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni adabu ya kwanza. Jambo nyingine inapendeza, ayakula almar'u shay'an, mtu ale kitu kabla hajatoka nyumbani. Katika Eidul Fitri ule chochote, ufungue kinywa kwa kuwa umetoka kufunga wewe kabla hujaja katika salatul Eid. Na inapendeza kula tende kwa mtindo wa witri, tende 3, 5 na kuendelea. Alikuwa anafanya hayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyokuwa riwaya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Bukhari.
Alipokuwa akitoka asubuhi katika yaumul fitr anaanza kwa tende. Jambo jingine ni siku ya kupendeza. Ni siku ya kupendeza, kuvaa nguo nzuri, kujitia manukato, kuvaa nguo mpya kama itakuwepo. Ni siku ambayo Waislamu wanang'aa, ni watu wenye kung'aa siku zote, lakini siku ya Eid ni zaidi ya hapo, kila mtu kwa uwezo wake. Kadhalika watoto wetu, kadhalika wake zetu. Lakini upande wa wanawake pana tambihi, ni haramu kwa wanawake kudhihirisha mapambo yao. Ikiwa wamevaa magauni mapya, madera mapya na nguo za kupendeza, zifunikwe na majilbabu yao, zisionekane. Haifai kudhihirisha mapambo kwa wanawake, wala kujitia manukato kwa wanawake, wala kujifunua wakaonekana baadhi ya maungo yao yasiyofaa kuonekana. Na wanawake wamekokotezwa kuja kuswali Eid katika musalla, lakini waje na hijabu ya kisheria, full hijab, mapambo yawe ndani, na wajiepushe na zile rangi rangi ambazo zitaonyesha mapambo yao, zile shadow wanazotia usoni, katika macho, majirangi yale waepuke, wafanye hivyo ndani ya majumba yao, sio kwenye musalla wa Eid. Unakuja kumuonyesha nani shadow zako? Sisi tumeshughulishwa na Eid bwana, watuletea mengine. Kwa hivyo kujiremba huko kwako na mumeo, lakini kwenye musalla wa Eid uje na full jubba. Umm Atiya radhiyallahu ta'ala anha anasimulia, anasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an nukhrijahunna, alituamrisha Mtume alayhi salam tuwatoe wanawake wote waende kuswali Eid يوم الفطر والأضحى, siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Akasema al-awatiqa wal-huyyada wa dhawati al-khudur, akatuamrisha tuwatoe wale vigoli wanawari hata wanawake wenye hedhi wanakuja katika musalla, na wale wanawake mabikra, watoto ambao hawatoki ndani siku zote kwenye stara tu, siku ile wanatolewa waje kuswali salatul Eid, fadhila ya siku hii. Na akaamrisha wale wenye hedhi alhuyad an ya'tazilna as-salah wa yashhadna al-khaira wa da'wat al-muslimin, wanawake wenye hedhi watajiepusha na kuswali, watakaa wakati wa swala wasiswali, lakini watakuwa wako pale wakiishuhudia khairi na da'wa ya Waislamu, dua ya Waislamu wawepo. Faqalat Ummu Atiya, akasema Ummu Atiya, ya Rasulullah, ihdana ma yakunu laha jilbabun, mmoja wetu hana jilbabu, hana juba la kwenda kuswalia. Qala litulbisha ukhtuha min jilbabiha, Mtume akasema na amvalishe mwanamke huyo ambaye hana ndugu yake jilbabu lake. Yule ambaye hana nguo, hana baibui, hana juba, hana niqab, hana kafaz, wewe una viwili vitatu, muazime. Litulbisha ukhtuha min jilbabiha. Wayusannu liman kharaja ila al-Eid an yakuna mashiyan, inapendeza kwa mwenye kutoka kwenye kuswali sala ya Eid atembee kwa miguu, kama alivyoeleza Ali radhiyallahu ta'ala anhu, min as-sunna an yakhruja al-musalli ila salah mashiyan, lakini hakuna uharamu ukichukua kipando. Lakini pia katika adabu za Eid na za siku ya Eid, inapendeza kuweka michezo ya halali, michezo ya kukimbia, kurukaruka isiyokuwa na muharramat. Walikuwa wanafanya hayo masahaba, wakishindana kukimbia kwa farasi, wakishindana shabaha katika ile siku ya Eid, kuonyesha zile furaha. Na kwa wanawake inajuzu kupiga dufu. Kuhusu michezo ni hadithi ya Anas, na kuhusu dufu ni hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hata Abu Bakar alipowazuia wale mabinti wawili waliokuwa wakiimba katika nyumba ya Mtume alayhi salam, na Mtume akiwa amejilaza akajifunika na shuka lake, Abu Bakar alipoingia kwa Aisha akawakemea, akamwambia da'hum, waache hao. Wale mabinti wakawa wanaendelea kupiga, lakini Aisha alikuwa akimheshimu sana baba yake. Baada ya Abu Bakar kutulia kwa kuambiwa na Mtume waache, Aisha akawapa ishara kwa muondokeni, msiendelee. Wakaondoka wale mabinti.
Lakini Mtume akasema likulli qaumin ida wa hadha iduna, kila watu wana sikukuu yao na hii ni sikukuu yetu. Kwa hivyo wakae watoto wetu katika majumba yao, mabanati na mama zao, wakishakula wali wao na juisi zao na soda zao, wakiwa wamejiremba kabisa, wamependeza, ndani huko haonekani, wapige dufu zao, waimbe nyimbo za halali, nyimbo za kishujaa za kuwasifia masahaba na mfano hayo, ni halali, wala sikukuu yetu sio msiba, lakini inakwenda kwa utaratibu wa kisheria. Ya kumalizia, nina mengi nimewaambia, mtafanya subira leo, hakuna Ijumaa nyingine. Ya kumalizia, kuna baadhi ya mambo ya kimakosa yanafanywa sana katika siku za Eid, lakini kabla ya hapo nikumbuke kuna jambo nimelisahau. Ni sunna pia kutumia njia moja wakati wa kwenda na ukabadilisha wakati wa kurudi.